Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za KTN Leo. Niite Manzu. Hoja ya kutokuwa na imani na spika wa bunge la taifa Justine Muturi imefeli jioni hii baada ya wabunge wa upande wa serikali kumuunga mkono na kuwapiku wenzao upande wa upinzani. Hoja hiyo ilikuwa imewasilishwa na mbunge wa Kibwezi ya Magharibi Daktari Peter Musimba, ambaye amekiambia kikao cha bunge hii leo kwamba Spika Muturi ana mazoea ya kutumia matamshi yasiyofaa anapoongoza vikao vya bunge. Wabunge ambao waliounga mkono hoja hiyo walimlinganisha Spika Muturi na watangulizi wake kama vile Kenneth Marende na Francis Ole Kaparo, wakisema walikuwa stadi zaidi. Mtazamaji, taarifa hiyo ndo tunamalizia kuitengeneza jikoni, itakuja kwenye muda usokuwa mrefu na Lofty Matambo. Kumbuka kikao hicho kimemalizika mapema dakika chache tu zilizopita mwendo wa saa 12. Vile vile kwenye swali la kauli yako mtazamaji, kukuambia na mapema leo tunakuuliza, je, unaridhishwa na jinsi spika wa bunge Justine Muturi anavyoendeleza shughuli za bunge? Je, unaridhishwa na jinsi spika wa bunge Justine Muturi anavyoendeleza shughuli za bunge? 22155 ndio nambari ya ujumbe mfupi. Ukianza na neno ndio au la, unalituma kwa nambari 22155, nitakupa matokeo kamili. Vile vile unaweza kutupata at KTN Leo na at Ali Manzu. Lakini tukingojea taarifa hiyo, taarifa nyingine ambayo pia tunaoifuatilia hivi sasa ni ile ya madai ya ubakaji ambayo yanayomkumba yule mbunge wa Imenti ya Kati Gideon Mwiti, ambayo sasa amechukua mkondo mpya baada ya polisi kumwamuru kufanya uchunguzi wa chembechembe za mwili katika maabara ya serikali. Hatua hiyo, mtazamaji, inaaminika kuwa muhimu katika kubaini iwapo ni kweli au la alimbaka mwanamke ambaye anayetuhumiwa. Saida Swaleh anaarifu zaidi.
Dakika chache baada ya kuwasili katika maabara ya serikali, Gideon Mwiti alionekana akitoka tayari akiwa amechukuliwa chembe-chembe za kufanya uchunguzi wa kubaini ukweli katika madai yanayomkabili ya ubakaji.
This is a place for samples. So I'm here. Whatever I'm told to comply, I'm complying. And I said from the word go, as a lawmaker, wherever I'm be caught, I will comply.
Inaarifiwa kuwa tayari polisi wameamuriwa kumzuia kwa muda, huku kukizuka maswali mengi kuhusu uhusiano wake na binti huyo na sababu za kuwepo kwa Daktari Mwangi Mushiri wa kituo cha afya cha Figtree eneo la Ngara, aliyesemekana kumfanyia binti huyo uchunguzi wa kubaini iwapo alikuwa na virusi vya ukimwi au la kabla ya kudaiwa kumbaka.
1999 to today is 16 years, isn't it? So I'm not a baby in this profession. To risk all my gains of 16 years with one HIV test, which I charge 100 shillings.
Baada ya kufika katika kituo cha polisi cha Gigiri, Mwiti alifululizwa kwa daktari wa serikali Zefania Kamau na kuzuiwa katika kituo cha polisi cha Parklands.
Doctors are also doing tests. So this will be known. The truth of this matter will be known.
Allegations are allegations. When the truth comes out, people just know what the truth is. And you don't expect their praises or their sympathies. You continue business as usual.
Mwanamke huyo anadai kuwa Mwiti alimshambulia na kumlazimu kujifungia chooni, alikochukua fursa hiyo kutuma ujumbe kwa mumewe kuhusu yaliyomkumba. Hata hivyo, mwanamke huyo angali anapokea matibabu katika hospitali ya Nairobi Women's, ambapo tayari madaktari wanaomtibu wamebaini kwamba ana majeraha ya kudhulumiwa kimapenzi. Saida Swaleh, KTN Leo.
Bunge la 11 limelaumiwa pakubwa kwa kutoa picha ya utovu wa maadili, huku Spika Justine Muturi akiwekwa kwenye mizani kuhusu jinsi anavyosimamia bunge hilo. Kwenye michango ya wabunge mapema hii leo kulikuwa na marejeleo kwenye mbinu za watangulizi wake Kenneth Marende na Francis Ole Kaparo. Francis Mtalaki anatuchambulia tofauti zilizopo kati ya maspika hao watatu na ni lipi Muturi anafaa kuiga.
The Honorable Speaker is cited as saying, who is that walking through the Honorable Member for Muhoroni?
Walking as though he's walking in through Muhoroni constituency.
Tayari Patrick Musimba amewasilisha malalamishi yake dhidi ya Spika Muturi, yakiwemo matumizi ya lugha chafu bungeni na vile vile kuwachafulia jina wabunge. Na ijapokuwa Musimba si wa chama cha CORD wala Jubilee, huenda tofauti za kisiasa zikajitokeza kwenye mjadala wa leo. Na kisha baada ya kuungwa mkono mjadala huo uliowasilishwa na mbunge wa Kibwezi ya Magharibi Patrick Mweu Musimba ulianza kujadiliwa.
The difference is that Honorable Musimba's motion lacks substance. It lacks substance, it lacks clarity.
I would be the first one, Madam Speaker, to acknowledge that in terms of contributing to that mess, I am as guilty as charged. And let me tell you, honorable colleagues, until we reach a point, and I say this is an opportunity for introspection, until we reach a point where we can acknowledge that indeed there is a crisis in this house, that indeed, as honorable members, we bear the responsibility to look at these issues and decide to make a difference, then we'll not make a difference.
This is a motion that has been brought before this House today for debate, not for purposes of achieving any particular benefit to the members, but it is meant to injure the reputation of the Speaker.
Parliament has been described as house of shame, as house of people who are hopeless, people who don't know what they want to do. It has been said, Madam Speaker, in all the news channels that you watch at night, Madam Speaker. Madam Speaker, it is high time as members of Parliament we think of what's happening to this house, Madam Speaker.
We have just become a group of hecklers. That is the reality of this house. So we must begin to interrogate ourselves, to ask ourselves, what are we doing? Madam Speaker, look at our committees. That is what the Speaker was saying.
That opinion say aye. As many as of a contrary opinion say nay. The nays have.
Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, kumradhi, hiyo ndio taarifa ambayo tulikuwa mapema hii leo jioni kuhusiana na ile hoja ya kutokuwa na imani na mienendo wa spika wa bunge Justin Muturi, ambayo hoja hiyo iliweza kuangushwa mapema mwendo wa saa 12 jioni hii. Na kupitia taarifa hiyo, mtazamaji, tunakuuliza, je, unaridhishwa na jinsi spika wa bunge Justin Muturi anavyoendeleza shughuli za bunge? Je, unaridhishwa na jinsi spika wa bunge Justin Muturi anavyoendeleza shughuli za bunge? Kushiriki ni rahisi mtazamaji, unaweza tuma neno ndio au la, utume kwa nambari 22155, nambari ya ujumbe mfupi 22155. Unaweza kutupata pia kupitia @KTN Leo na @AliManzo kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, na tutakupa matokeo kamili kabla ya kutamatisha taarifa za mbiu, kumradhi, za KTN Leo jioni hii. Naam, bunge la 11 mtazamaji limelaumiwa pakubwa kutokana na kwa kutoa picha ya utovu wa maadili, huku Spika Justin Muturi akiwekwa katika mizani kuhusu jinsi anavyosimamia bunge hilo. Kwenye michango ya bunge mapema hii leo kulikuwa na mrejeleo kwenye mbinu za watangulizi wake Kenneth Marende pamoja na Francis Ole Kaparo. Sasa Francis Mtalaki anatuchambulia tofauti zilizopo kati ya maspika hao watatu na ni lipi Spika Justin Muturi anafaa kuiga.
Removal or dismissal shall be determined in accordance with the Constitution.
Tangia Justin Muturi kukalia kiti cha watangulizi wake Kenneth Marende na Francis Ole Kaparo, kiti hicho kimeonekana kuwa kiazi moto kupitia shutuma na lawama sio tu kutoka upande wa upinzani bali hata upande wa serikali. Yote ni kutokana na baadhi ya maamuzi aliyotoa.
Clause 23 be deleted, be amended as proposed by Honorable Chepkonga. As many of us opinion,
Tukio hili la wabunge kukosa adabu bungeni na hata spika mwenyewe kurushiwa maji ni ishara tosha ya jinsi kuvalia kiatu cha spika wa bunge la 11 ni swala nzito.
which is that clause be part.
Lakini japo Muturi amepata kulaumiwa na wengi, ni wazi kuwa mienendo ya wabunge hawa si sawa na uheshimiwa waliotwikwa na Wakenya kiasi cha wengine kukubali kuwa ipo kasoro.
This house is all about disorder. You can listen when contributions are being made here, and you will find members heckling each other.
Never listening to the issues which are affecting this country.
If I was asked to name the difference between Marende and Honorable Speaker Muturi, I would say Marende was a great listener.
And in fact, I would be the first one, Madam Speaker, to acknowledge that in terms of contributing to that mess, I am as guilty as charged.
Ili kuthibitisha hilo, bunge la 10 chini ya Spika Kenneth Marende alikabiliwa na nyakati za kufanya maamuzi ya kijasiri yasiyoegemea upande wowote. Kwa mfano, wakati wa kutambua ni nani alifaa kuendesha shughuli za bunge nyakati za serikali ya mseto, waliokuwa wakinyemelea kiti hicho walikuwa ni Kalonzo Musyoka na Raila Odinga. Uamuzi wake aliwarambisha sakafu wote wawili na kuamua ni yeye atakayefanya hivyo. Marende pia atasifika kwa uamuzi wake wa kubatilisha uamuzi wa aliyekuwa rais kwa wakati huo Mwai Kibaki alipowachagua viongozi wanne wakuu kinyume cha katiba. Katika kipindi hiki vurugu na sintofahamu ya wabunge kuchapana makonde haikuwepo. Francis Ole Kaparo wengi wanamtizama kama spika aliyekuwa na uwezo wa kutuliza hali na kutafuta ushauri pindi tu anapogundua huenda maji yakazidi unga, huku wengi wakimkumbuka kwa kupenda kusema nikimnukuu, oda oda. Lakini mwaka 1997 wakati wa bajeti ya taifa ilipokuwa ikisomwa, taswira ilikuwa ni hii, taswira ambayo ni sawa na bunge la 11. Ni tabia na matukio ambayo yanazua swali, yani nani au ni nini kinachochangia kwa utovu wa maadili kwa waheshimiwa? Na je, wa kulaumiwa ni spika pekee kwa kukosa kutuliza hali au ni wabunge kila tunaposhuhudia sinema kama hii? Francis Mtalaki, KTN Leo.
Na mtazamaji, tumeweza kusikia kutoka kwa kauli hizo kutoka bunge, na vile vile tunaendelea kuchukua kauli zenu kupitia kauli yako. Lakini ili kupata kauli za Wakenya zaidi kuhusu suala hili, tuliweza kuzungumza nao hapa jijini Nairobi, na haya ndiyo yalikuwa maoni yao. Fiwa kwamba kidogo kuna tatizo hapo, lakini mtazamaji unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Naarifiwa kidogo kuna hitilafu ya mitambo, lakini tulikuwa tumeweza kutayarisha baadhi ya maoni yenu kuhusiana na swala hili, lakini vile vile unaweza kushiriki kupitia 22155 au @AliManzu na @KTN Leo, na swali ambalo naloulizwa, je, umeridhishwa na utendakazi wa Spika Justin Muturi katika bunge la 11? Kushiriki ni rahisi, 22155. Nitarudi baadaye na taarifa zaidi tukiangazia kule Kwale ambako Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo alikuwa sehemu hiyo. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, kabla ya kukupeleka kule katika kaunti ya Kwale ambako Rais Uhuru Kenyatta alikuwa mapema hii leo, tuliouliza swali kuhusiana na utendakazi wa Spika Justin Muturi, na baadhi ya Wakenya wameanza kutoa hisia zao. Labda nikishika mbili tatu hapa, niko na nani huyu anaitwa Colonel Kobia Kithe, anasema kutoka kaunti ya Isiolo, anasema ndio amejaribu sana. Niko na Caleb Chauro anasema kwamba spika ni kiongozi wa bunge wala si kiongozi wa chama. Spika Muturi aridhishi kamwe, huwa na siasa kali. Asante sana. Niko na la wabunge wenyewe hawana nidhamu, Muigai kutoka Raskamboni, asante sana kwa ujumbe wako. Na mmoja anasema ndio, Muturi hana makosa, wabunge ndio wamechanganyikiwa. Asanteni sana. 22155 na tutakupa matokeo kamili kabla ya kutamatisha taarifa za KTN Leo. Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta amekariri kujitolea kwa serikali yake kupiga vita ufisadi. Akizungumza kwenye mkutano na maafisa wa kibalozi katika eneo la Pwani, Rais Kenyatta amewataka mabalozi hao kunadi sera za serikali katika nchi za kigeni ili kuipa Kenya sifa za kufaa katika ulingo wa kimataifa. Mwanahabari John Juma alikuwa katika kaunti ya Kwale na hii hapa taarifa yake.
Miongoni mwa masuala yaliyopewa kipaumbele katika kongamano hili lenye kauli mbiu ujenzi wa maafikiano ili kuwezesha uhusiano bora kidiplomasia ni mabalozi kunadi Kenya kama taifa salama ili kuvutia wawekezaji, wanabiashara wa kimataifa pamoja na watalii.
One urgent task ahead of all of you is to mitigate the unfair, unnecessary, and damaging profiling inflicted on our country Especially as regards the security situation.
We are doing everything possible to ensure that the security of this country is brought back to where it was a few years ago.
Our friends, our partners should also be able to support us so that we can spur economic growth of our country.
Rais Uhuru Kenyatta akihimiza udumishaji wa maelewano kati ya mataifa hasa ya Africa ili kufanikisha maendeleo.
Sio kuona wazungu peke yao ndio tourists, ati wa Mwafrika akifika pale humfungulii visa, unamwambia arudi kwao apatiwe hapo airport ya kuja hapa Kwale, alawache pesa yake hapa.
Our diplomatic engagement is now premised on the positioning and maintaining of Kenya as a choice destination for trade, trade in goods and services, broad spectrum investments, export of labor, skilled and semi-skilled, and tourism. An agenda that demands strong diplomatic capacity. We will strengthen existing missions as well as open new ones in emerging and strategic locations across the globe.
Rais hakuchelea kukariri onyo lake la awali kuwa serikali yake haitasita kuchukua hatua kali dhidi ya wafisadi, hivyo kuwataka mabalozi kwa mfano wa uadilifu na maadili mema katika nchi walizopo.
My government is committed and dedicated to eradicating waste, malpractice, and abuse within the public service. And I am taking active steps to realize a corruption-free public service.
Hili ni kongamano la 17 la mabalozi wa Kenya ulimwenguni. Zaidi ya mabalozi 70 wanahudhuria. Hili likiwa kongamano la kwanza la serikali ya Jubilee. John Juma, KTN, Ukunda, kaunti ya Kwale.
Kwenye makala ya Kikwetu wiki hii, mtazamaji, tunawaangazia kina mama wakongwe ambao wanaendelea kudumisha mila na itikadi za jamii ya Omugusi kupitia nyimbo za kale. Licha ya kuwa waanzilishi wa kikundi cha Amariba, kwa sasa idadi kuu ya wakongwe hao wameaga dunia, lakini nyimbo za kale zinaendelea kupata umaarufu kutoka kwa wale ambao wanaorithi ambao pia ni wakongwe. Laita Ogoti anaarifu kwa kina kutoka kaunti ya Kisii.
Akina mama hawa wakongwe wananengua viuno wakiimba nyimbo tofauti tofauti za kiasili. Ni nyimbo za kale ambazo zilichezwa nyakati za sherehe mbalimbali, hasa wakati wa upashaji tohara, harusi, wakati mtoto amezaliwa, wakati wa vita na sherehe nyingine. Wanapoimba nyimbo hizi wanaongozwa na Martha Gesare ambaye ana umri wa miaka 93. Yeye huwafunza akina mama hawa akiwa na imani kuwa kizazi kipya kitanufaika. Wakati mtoto amezaliwa, ilikuwa lazima wanakijiji waandae karamu. Hapa mama mhusika alitarajiwa kukaa ndani ya nyumba kwa muda wa miezi 3. Baada ya kukamilika kwa muda huo, alitakiwa kuikalia ngozi ya ng'ombe ijulikanayo kama egesero. Sherehe hii haingekamilika bila kuimba wimbo huu.
Chenge aye oye.
Wimbo huu uliimbwa wakati wa kuwakeketa wasichana. Wakati huo mama mhusika aliandaa sherehe ya kukata na shoka, ambapo wanakijiji pia walialikwa kusherehekea pamoja. Enzi za kale, jamii ya Omogusi ilikuwa ikifanya tambiko za kitamaduni kumwomba Mungu kuwapa mvua, hasa baada ya ukame. Akina mama wakongwe ndio walikuwa wakiimba wimbo huu.
Katika utamaduni wetu nyimbo zilikuwa ni za muhimu sana, kwa sababu katika nyimbo tuna falsafa ya maisha ya Omogusi. Kwa mfano, mtoto akizaliwa kulikuwa na nyimbo zinaimbwa ekiomogoko. Mtoto akienda tohara tulikuwa na nyimbo zinaimbwa na zina maana ya ndani katika jamii.
Kwa kila jamii hapakosi malumbano. Nyakati za mizozano baina ya mume na mke, wazee wa kijiji walikuwa wakiingilia kati na kutatua shida hizo. Wimbo huu uliimbwa kutoa mafunzo kwa wanandoa.
Enyalate kanyanga uwe baba.
Kulingana na Obino Nyambane, kuna tofauti kubwa kati ya utamaduni wa zamani na wa sasa. Kwa mfano nyimbo, vyakula pamoja na mavazi. Hapo zamani watu walikuwa wakila vyakula vya kiasili kama obokima bwobori nechinsaga chitari maguta, ugali wa wimbi na mboga za kienyeji ambazo hazikupikwa kwa mafuta, uji wa wimbi, kinyume na ilivyo sasa.
Akina mama hawa kwa mfano, wakati walikuwa wanapitia tohara na ndoa, walikuwa wanafunzwa heshima ya hali ya juu ambayo siku hizi hamna.
Kinyume na nyakati hizi, wanawake na watoto pia walitakiwa kuonyesha heshima mbele ya wakubwa wao.
Wale wanajiita nini jijido wako na madharau. Sasa unajua wanasema wanajiita msanii. Unaona mwanaume anafunga nywele kama mwanamke, hiyo ni madharau.
Kama njia ya kudumisha tamaduni, mila na itikadi za jamii na kuepuka maswali buka yanayotatanisha vizazi vya kisasa, akina mama hawa sasa wameapa kulinda tamaduni zao kupitia nyimbo. Elaita Ogoti, KTN, Kisii.
Na mtazamaji, kumbuka tulikuuliza swali kuhusu utendakazi wa Spika Justin Muturi katika bunge la 11. Asanteni sana wengi tu wanaoshiriki. Kuna huyu mmoja hapa anaitwa Zipora kutoka Kilifi kule, anasema ndio, Muturi hana makosa, wabunge ndio wenyewe ambao hawana heshima kabisa. Asante sana. Kelvin Mwangome anasema la, chini ya uongozi wa Bwana Muturi bunge la 11 limezongwa na kashfa chungu nzima. Vile vile Bernard Chirchir anasema ndio, hiyo ni vita dhidi yake, ni kutofumba macho tu kuhusu swala la ufisadi. Nitarudi baadaye mtazamaji na taarifa za michezo, usiende mbali. Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja kwenye taarifa za KTN Leo michezo. Timu ya Kenya ambayo itakayoshiriki kwenye yale mashindano ya dunia ya mbio za nyika imeondoka nchini mwendo wa saa 1 jioni hii kuelekea nchini Uchina wakiwa wamejawa na matumaini ya kunakili matokeo mazuri. Mashindano ya dunia ya mbio za nyika yatafanyika siku ya Jumamosi mjini Guiyang nchini Uchina. Lin Wachira na taarifa zaidi.
Baada ya mazoezi ya zaidi ya mwezi mmoja katika eneo la Kigari mjini Embu, timu ya Kenya imeondoka nchini tayari kukabiliana na upinzani mkali kutoka kwa wanariadha wa Ethiopia, Eritrea na vilevile Uganda. Kenya itawasili nchini Uchina siku mbili kabla ya mashindano kung'oa nanga ili kupata nafasi ya kupata uzoefu wa hali ya anga ya mji wa Guiyang.
Will be between 18 and 22, and maybe in the afternoon there will be a little, I mean, a shower, small rain, which is not a big problem to our athletes, because we are in Kigari, the temperature was almost the same.
Licha ya matarajio chungu nzima kutoka kwa mashabiki, mkufunzi David Leting anakiri kuwa kupigwa upato kwa Kenya kufanya vyema hakumpi changamoto yoyote.
We are not going to have any pressure. We'll run our race, we use our tactics, and then we will see what will happen.
Kabla ya kuondoka mjini Embu, wengi wanariadha kama vile Geoffrey Kipsang Kamworor walielezea matumaini yao ya kufanya vyema nchini Uchina. Kenya itawakilishwa na timu ya wanariadha 24 kwenye mashindano ya dunia ya mbio za nyika nchini Uchina siku ya Jumamosi, huku wanariadha wengi wakishiriki mashindano ya dunia ya mbio za nyika kwa mara ya kwanza. Lin Wachira, KTN Michezo.
Hatimaye Paul Wainaina ndiye mshindi wa mchezo wa bahati nasibu wa SportPesa. Wainaina alitia kibindoni zaidi ya shilingi milioni 8,900,000. Wainaina alianza kucheza mchezo huu wa bahati nasibu mwezi Agosti mwaka jana baada ya rafiki yake kumpa shinikizo kujiunga. Ni jamaa ambaye anayemcha Mungu sana na familia yake anaiweka mstari wa mbele katika shughuli zake zote. Wainaina anasema kamwe hangelishinda fedha hizo iwapo sio kwa uwezo wa Maulana, na ni mshindi wa pili kutoa jackpot hiyo. Anapania kuwekeza fedha hizi.
Wazidi tu kubet, na hii kitu ni real, na watu wache kuogopa. 100 yako inaweza kupea milioni hiyo 8 kama hiyo mimi imenipe. Juu sasa unaona kama mimi nilibet 200, no bet 200, wife yangu na pia simu yake na mbetia 200 kila weekend. So tuna betting game 4 kila weekend za jackpot. So kwa hivyo wale watu wanaona t game sio real, ni real. Juu kwa kuwata nyinyi mnaniona hii do nimepeo. Kwa hivyo ni kitu real.
Mtazamaji, je, unaridhishwa na jinsi spika wa bunge Justine Muturi anavyoendeleza shughuli za bunge? Asanteni sana kwa kushiriki kwenye kauli yako. Asilimia 86 wa Kenya wanasema la, huku asilimia 4 pekee wa asilimia 14 wanasema ndio. Niko na Ambrose kutoka Isiolo anasema la, atoshi mboga huyo Muturi, hawezi akalinganishwa na watangulizi wake hata kidogo. Alipata nafasi hiyo kupitia siasa. Niko na nani huyu anatuandikia kutoka Mombasa, la, kama Justin angetosha waheshimiwa hawangepigana bungeni. Joseph Madheka, asante sana, na wengi tu ambao wameweza kutuma jumbe zao wakiweka sababu za ufisadi ambao umekithiri kwa sasa katika baadhi ya kamati za bunge. Tunasema shukran sana kwa kufanikisha taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa yake Muumba. Kwa sasa kwa heri.